Like this. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
You're buried there. Your people are dying.
I can tell you again, I know, don't please, Mr.
You're running low on soldiers. Listen, you're running
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amesema yuko tayari kuingia mkataba wa madini kati ya taifa lake na Marekani licha ya kuingia katika mzozo na Rais Donald Trump. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa viongozi wa Ulaya mjini London siku ya jana, Zelenskyy alisema Ukraine iko tayari kuendelea na makubaliano hayo ili iweze kunufaika na msaada wa kijeshi kutoka nchini humo. Ni sera yetu kuendelea licha ya kile kilichotokea zamani. Sisi ni watu wa kujenga. Ikiwa tulikubaliana kuyasaini, tulikuwa tayari kuyasaini kwa uaminifu. Naamini kwamba Marekani pia iko tayari kusaini, alisema Zelenskyy alipokuwa katika uwanja wa ndege wa London Stansted tayari kuondoka nchini humo. Labda kuna haja ya kutoa muda wa kuchambua mambo fulani, lakini nataka tu msimamo wa Ukraine usikike. Lilikuwa ni jambo muhimu sana kwangu kwamba msimamo wa Ukraine usikike. Zelenskyy alieleza kuwa ana imani uhusiano wake na Trump utarejea, huku akidai kuwa anaamini serikali ya Trump haitasitisha msaada wake kwa Ukraine. Nadhani uhusiano wetu utaendelea kwa sababu huu ni zaidi ya uhusiano wa wakati fulani. Tunapaswa kuwa wazi, Ukraine si nchi kubwa zaidi duniani, lakini kila mtu anaona jinsi inavyopigania uhuru wake. Tunategemea msaada kutoka Marekani bila shaka, alisema Zelenskyy, mwisho wa kunukuu. Nadhani kusitisha msaada kama huo kutamnufaisha tu Putin, na kwa sababu hiyo nadhani Marekani na wawakilishi wa dunia iliyostaarabika, viongozi wa dunia hii hakika hawatamsaidia Putin, alisema Zelenskyy, mwisho wa kunukuu. Matamshi ya Zelenskyy yalikuja mwishoni mwa ziara yake ya siku mbili nchini Uingereza, ambako viongozi wa Ulaya walionyesha mshikamano wao katika kuunga mkono Ukraine na kuunga mkono juhudi za kumaliza vita kati ya Ukraine dhidi ya Russia. Katika mkutano muhimu mjini London, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema nchi yake na Ufaransa zitasimamia na kuandaa mpango wa amani ambao utawasilishwa kwa Rais wa Marekani Donald Trump. Tuko katika njia panda ya kihistoria leo, Starmer alisema, huku akiwataka viongozi wenzake wa Ulaya kuchukua hatua katika wakati huu wa kipekee kwa usalama wa bara hilo la Ulaya. Huu si wakati wa maneno zaidi, ni wakati wa kuchukua hatua, wakati wa kusimama na kuongoza, kuungana na kuzungumzia mpango mpya wa amani ya haki ya kudumu, alisema Starmer, mwisho wa kunukuu. Trump alitarajia kuingia katika makubaliano na Zelenskyy siku ya Ijumaa. Mkataba huo ungeipatia Marekani fursa ya kunufaika na madini adimu ya Ukraine kwa lengo la kurejesha amani nchini humo na kuiwezesha kukabiliana na tishio la kuvamiwa na vikosi vya Russia ya Vladimir Putin. Baada ya Zelenskyy kumkosoa makamu wa rais wa Marekani JD Vance kuhusu madai yake kwamba diplomasia ilikuwa muhimu baada ya mbinu ya rais wa zamani wa Joe Biden kufeli, Trump na Vance walimkemea vikali kiongozi huyo wa Ukraine kwa kutokuwa na shukurani ya kutosha kwa msaada wa Marekani kwa namna ambavyo imeifadhili vita hiyo. Baada ya mvutano huo, Trump alifuta ratiba yote iliyosalia ya ziara ya Zelenskyy, ikiwa ni pamoja na hafla ya kutia saini makubaliano ya madini, na kusema kiongozi huyo wa Ukraine anaweza kurudi nchini humo atakapokuwa tayari kwa amani. Baadhi ya wabunge wa Republican akiwemo Seneta Lindsey Graham wa jimbo la South Carolina nchini humo walipendekeza kwamba Zelenskyy anapaswa kujiuzulu ikiwa hawezi kujadiliana na rais wao Donald Trump. Jumapili, Zelenskyy alikataa wito wa Republican wa kumtaka ajiuzulu akisema ni kinyume cha demokrasia. Hata hivyo, Zelenskyy aliwahi kunukuliwa akisema ataachia madaraka ikiwa tu Ukraine itapewa wanachama wa jumuiya ya kujilinda na NATO. Hapo itamaanisha nimekamilisha misheni yangu, alisema Zelenskyy, mwisho wa kunukuu. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Zelenskyy lilipofika lile swala la kwamba anatakiwa ajiuzulu wadhifa huo. Mimi ni kuomba endelea kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila update inayojili kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya taifa la Ukraine dhidi ya Russia inayoongozwa na Vladimir Putin. Jina langu ni Mgongo Kaitira.